Okay, mtangazaji wako hapa ni mimi Saifu Mzilai. Tupo na Miss Higher Learning ambaye yeye alikuwa ndo mshindi nambari 1 ambaye anafahamika kama Tracy Nabukera. Tuna machache ya kuzungumza naye kutokana na background ilikuwaje, project yake ipoje na pia sasa amejiandaje kuelekea Miss Tanzania 2023. Habari ya saizi, Tracy? Uko poa kabisa.
Nzuri, how are you? I'm good.
You good?
Yeah.
Okay, I'm so surprised to see you here. Okay, Tracy, ningependa utambulisho wako kwa ufupi.
Yeah. Kama ilivyonitambulisha, I'm Tracy Nabukera, Miss Higher Learning 2023 and na miaka 20.
Really?
Yes.
Wow. Okay, nani alikuinfluence kwenda kushiriki Miss Higher Learning 2023?
Okay. Na kumbuka one of my friends aliniambia, "Tracy, you should go.
Yes.
Yani ujaribu kufanya hizi pageantry nini. You're really good for it. You have the looks, you have the brains and it's a really good time for you kuanza sasa hivi."
Yeah, okay.
Sikuwa, I had plans za kushiriki, lakini sikudhani kwamba nitashiriki mapema kiasi hiki. I thought labda nikishamaliza chuo, cause najua ningemaliza chuo nikiwa bado na miaka midogo, kwa muda ningekuwa nao. Lakini kuna ule msemo unasema, "If not now, when?" Kwa hiyo nikaona tu, ah, let's go for it.
Have you ever tried be a Miss?
No, this is my first time.
Really?
Yes.
Wow. Amazing for that.
Thank you.
Okay, vitu gani ambavyo uliweza kuvi experience baada ya kuingia kwenye kambi ya Miss Higher Learning?
Nikiwa kambini.
Yeah.
The sisterhood, kukutana na warembo wa tofauti tofauti from different places, unajifunza mengi, unajenga urafiki, sio tu urafiki, yani unapata watu ambao they're like family.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu ambao nimekutana nao mpaka sasa hivi I'm really close to them and I'm really glad nimepata hiyo opportunity ya kukutana nao.
Lakini ambavyo umejifunza zaidi kutokea Miss Higher Learning?
Humility, kuwa humble. Maana ukiingia na ile mentality kwamba ndio tunaingia kwenye mentality kwamba mimi ni naenda kushindana na mimi naingia kwenye mentality kwamba mimi ni mshindi, lakini pia you have to be humble kwa sababu unakutana na watu wengi, haujui hao watu wametokea wapi, wana mchango gani kwenye maisha yako kwa baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo ni swala tu la kuwa humble, jua kwamba you're not better than anyone, lakini everybody is the best version of themselves.
Uliingia humble, ulikuwa unajua kwamba unaenda kushinda au kuwapambania ile spirit. Ile spirit ilitokea wapi wakati ilikuwa ni mara yako ya kwanza kwenda kushiriki mashindano hayo?
Ah, si nisemaje, unajua kuna ile wanasema even if you have bad days you just pretend kwamba yani, kwa hiyo kuna siku ndio nilikuwa naogopa kabisa, lakini yani nobody is going to care kama ukionyesha kwamba mimi naogopa, I'm scared ni nini. Kwa hiyo you have to just put your A game kuonyesha kwamba yani I'm here to do what brought me here. Kwa hiyo you have to do what you have to do.
Okay, kuna kitu kinachoitwa stage fever. It was your first time to be there and then unaingia katika mastage makubwa kama yale.
Yeah.
Uliwezaje kuzihandle that feeling, that
Ah, okay.
situation of losing your confidence?
Kwenye stage fever, it wasn't, what can I say? It wasn't that hard for me kwa sababu I do modeling. Kwa hiyo I'm already used to this kind of stuff.
Okay.
Kwa mfano kama fashion shows, we do catwalk, we do runways. Kwa hiyo nishazoea ile stage, so many eyes looking at you.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo it wasn't that hard for me ikija kwenye stage.
No, so nice for that.
Yes. Yeah.
Nani ambaye alikuwa anakusupport? Maana umesema unafanya modeling, then baadaye ukawa inspired kuingia kwenye masuala ya mamisi.
Yeah.
Nani ambaye alikuwa anakusupport behind?
The biggest support I got is from my mom. My mom and my very close friends. Nikiwa na shida nawapigia, walikuwa wanaletea vitu kambini. Kuna siku nyingine nilikuwa nalia kabisa, nakaa nampigia mama, "Mama, nataka kurudi nyumbani."
Miss Higher Learning ilikuwa?
Yes. Nataka nirudi nyumbani, lakini yani she gave me that comfort, the spirit. Kwa anytime I go through a hard time, nampigia tu mama. One call away, najua she'll calm me down kabisa.
I say shout out sana kwa mamama. I say naona kila miss anakuja my mama, my mama, sisikii mtu akisema my daddy. Why? Au kina baba nakuwa bado vitu.
Amna, amna.
Okay, sawa. Nitoke hapo kwa sababu ulipokuwa unaingia katika mashindano haya kuna kitu kinachoitwa project, mradi kazi.
Yeah.
The first time una join katika ile channel ya Miss Higher Learning, mradi kazi wako ulikuwa ni nini?
Yes. The first time kabisa na join, mradi kazi wangu nilikuwa nataka uhusiane na environmental conservation, ila nilivyoingia katikati nikabadilisha tena. I'm an art enthusiast, napenda sana anything kuhusiana na sanaa. Kwa hiyo nikataka ku implement na ku promote art in Tanzania, sababu yani kwa sasa hivi bado haijapata ile nafasi inayotakiwa kupata au ule umuhimu wake kwenye jamii.
Ndio.
Kwa hiyo nikataka ku implement hiyo na ile project yangu. Then nikarudi tena kwenye ile first project yangu kuhusu environment.
Yeah, environment.
Yes.
Wakati huo upo kambini kwamba uliweza kuswitch from the environment to that project ambayo ilikuwa masuala arts.
Yeah.
Haikuwa difficult?
No, it wasn't difficult kwa sababu for me art is something that is part of my life. Kwa it's easy for me to express it and it's something that I really wanted to do, lakini nilikuwa natafuta the right platform. Lakini baada ya mashindano nikarudi nyumbani, nikaanza kufuatilia what can I do to like make a change in the art industry hapa Tanzania, na nikaona it's not something that we can do yani kwa muda mfupi, kwamba ni labda miezi miwili everything is going to be set.
Ndio.
Hapana, it's something that takes a lot of time, a lot of dedication.
Yes.
Kwa hiyo I dedicated myself to promoting art as a lifetime journey for me.
Ndio.
Kwa hiyo apart from the project ambayo naifanyia kazi sasa hivi, art is also something that I'm also implementing na encourage watu wengi, hasa wasanii, startups, watu chipukizi, yes.
Ndio.
Kwa apart from project yangu ambayo nitaiongelea baada hapa, kupromote art is still going to be one of the things ambazo I'm dedicated to doing.
Wow, so nice for that.
Yes. Yeah.
I wish to know kwamba the last day katika ile competition final day ulikuwa kwenye top 3, mwisho wa siku ukaingia kwenye top 2, then ukaja kuwa winner.
Yeah.
Congratulations for that.
Thank you so much.
Okay, nataka nifahamu ile pressure ya kuwa wawili pale mnashikana mikono then mnamsubiria Martin Kadinda atangaze mshindi. How do you feel that?
And the next Miss Higher Learning 2023 amevaa namba 6, anaitwa Trace Nabukera.
So much was going on in my mind. I'm excited kwanza mpaka kufika ni top 2. It's not easy. Lakini pia I'm a bit scared, unajua, nilikuwa nasema sasa nikitangazwa mimi mshindi, how will I react?
Ndio.
Nilie, nicheke, yani na pia nisipotangazwa, I was really happy if Diana would win. Yani kila mtu pale was very very deserving to get the crown. Na ambao yani wamechaguliwa top 5, unaona kabisa they were deserving. Kwa hiyo hata kama nisingechukua nafasi ya kwanza, I would have still have been really really happy for Diana. Yes.
Okay, that's good I say.
Yeah.
Okay, tuzungumzie katika kipengele kingine. Umenaenda kushiriki Miss Tanzania 2023.
Yeah.
Ni bonge moja la stage au ni bonge moja la kitu kikubwa sana, platform moja ni kubwa sana. Ulishawahi kufikiria siku moja kuja kushiriki Miss Tanzania?
Yes, nilikuwa na ndoto hizo, lakini as I said before, ni sikudhani kwamba it would have been this soon.
Imekuja tit for tat, eh?
Yeah.
Okay, unaenda kushiriki Miss Tanzania. Miss Tanzania au mrembo au Miss bila kuwa na mradi kazi, tunasema you are nothing obvious. Mradi kazi wako ni nini?
Aya, so my project inahusiana na green technology driven courier services. Courier services in simple words ni delivery services. Tunaona ni hapa sasa hivi Tanzania a lot of businesses ni online na pia e-commerce imechukua nafasi kubwa sana kwenye biashara.
Ndio. Okay.
Na ikija kwenye e-commerce na online shopping kuna swala la delivery ambayo hilo ni changamoto ambayo tunapitia watu wengi sana. Na tunajua ni the most common courier service ama transport ambayo inatumika ni bodaboda ambazo wanatumia outdated technology, lakini pia wanatumia fossil fuel ambayo ina haribu mazingira.
Ndio.
Na even though we don't see it directly, lakini kwa generations za baadaye it's going to affect a lot, sababu ukiangalia kuna climate change, kuna global warming, na hizi zinatokana na human activities.
Ndio.
Kwa hiyo I wanted to come up with a project ambayo it's sort of a business model ambayo ingeleta a lot of opportunities, inge stimulate trade, lakini pia ingewapa nafasi watu kupata employment. Maana project yangu inahusiana na kama nilivyosema courier services.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama an app ambayo tuna generate ambayo tutakuwa tunahusiana na kutransport bidhaa kutoka kwa mfanyabiashara kwenda kwa mfanyabiashara mwingine, au kwa mfanyabiashara kwenda kwa mteja, au mteja kwenda kwa mteja.
Ndio.
Labda nataka tu nikuletee labda kitabu ama nini, unajua.
Ndio.
Kwa nataka nitengeneze a platform ambayo ni very professional. Kwa hiyo yes, kwa tactics ambazo nataka kutumia, nataka kutumia in-house fleet ambao will train our personnel ourselves ku reach the standards ambazo nataka sisi, professionalism, reliability, lakini pia we want something that's really fast na something ambao wateja wanaweza kutrack.
By the way,
Kwa mfano kwenye simu naweza nikaona mzigo wangu unatoka hapa unaenda huku. Kwa hiyo nikaona it's something ambao watu wengi tunalalamika a lot.
ndio.
Najua hata wewe pia ni ukiagiza mzigo ni changamoto kubwa sana, unampigia bodaboda hapokei, mara anakwambia sijui bei imepanda, kuna foleni sijui na nini.
Ndio. Changamoto hivi na hivi kila.
Yes. Kwa hiyo I want to build something that's really reliable lakini cost effective, yani kwamba to cut down cost, kuwasaidia wafanyabiashara pia wapate profit yao wanaotaka, na pia huku wateja Yani wasiumike sana kwenye mambo ya delivery cost.
Blame.
At the same time kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanabaki salama.
I say una project nzuri sana I say, na iko professional by the way.
Yes. Thank you. Thank you. And oh, before I forget, I'm pretty sure watakuwa wanauliza kwamba kwa utatumia usafiri wa aina gani?
Yeah.
Na wanatumia electronic bikes.
Ndio.
Kwa yes, kwa hizi zinakuwa zinachajiwa, hazitumii fuel, hazitumii sijui mafuta.
Electronic bikes.
Kwa hiyo itasaidia pia ku cut down cost, issue za mafuta itapungua, lakini pia tutaendelea kutunza mazingira yetu kwa ajili ya vizazi vya baadaye.
Yeah. Ni bonge moja la idea. Hii ulipata wapi labda?
Thank you so much.
Kuna ulisikia mahali, ulisoma au ilikuwaje?
Yeah, the idea nilitoa kwa marafiki zangu wawili ambao pia wanasoma UDSM ila wao wako mwaka wao wa mwisho. Bright, Pascal na Kisika Ndege. Niliwaambia kwamba I wanna do a project that's really different, something ambayo ni kitu ambacho hakijazoeleka.
Kijazoeleka na kweli.
Yes, unajua sababu most of the pageant winners, they focus on community work, social work, hivyo. Lakini I wanted to do something different, something ambayo ingegusa maeneo tofauti tofauti, kwa economically, lakini pia environmental wise ingesaidia pia.
Ndio.
So they had this plan from way back, lakini they didn't, sijui nisemaje, the platform, hawakupata ile platform ya kuweza
Ya kuionyesha.
kuionyesha. Kwa hiyo nikasema okay fine, kwa sababu I'm also into environmental conservation, let's team up together, we build a plan, we have a plan, everything is on paper, lakini kilichobaki tu ni kutafuta funds so that the project can come to life.
Ndio. Okay. Kwa hiyo unachukua kozi ipi?
Mimi nachukua creative arts, I mean theater arts, sorry. Theater arts. Chini ya creative arts, yes.
Sasa ilikuwaje? Maana connectivity ya hiki unachokifanya na kozi unayosoma iko very distance.
Yeah. Okay, I'm a very open-minded person. Sipendagi kujifunga kwenye kitu kimoja. I like brainstorming, finding new ideas, unajua, alafu napenda pia kuongea na watu, kupata ideas. Kwa hiyo nilipoongea na marafiki zangu, walivyoniambia the idea they had, I was like, this is really, really good. And it's a sustainable project sababu after ikianza kuendeshwa sasa rasmi, it's something ambayo itaendelea kwa miaka na miaka, lakini pia haitoleta madhara kwa generation ya baadaye na itasaidia pia generation ya baadaye.
Okay.
Kwa I thought it was a really great idea, and nikaona mimi kama Miss Higher Learning, it's a responsibility for me to be a voice and to be an inspiration to youth.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona ni haitokuwa vizuri kama this idea ife tu isipate platform inayohitajika to come into life. Kwa nikasema I'm going to use this and I'm going to do everything that I can to bring it to life.
Aisee, hongera sana kwa hilo.
Thank you so much.
Na pia hapa nimeona kwamba ulikuwa na project, miradi yako, miradi kazi yako miwili tofauti.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukizungumzia upande wa Miss Learning, sasa unaingia katika upande wa Miss Tanzania, iko very different.
Yeah.
Unaweza kusema kwamba kwa nini usingeweza kufanya mradi wako wa mwanzo ukaamua switch kuja mradi wa pili, au kwa nini umeamua kutofautisha?
Yeah. Okay. So nimeamua kutofauti, okay. Ningeendelea na mradi kazi wangu wa kwanza ambao ilikuwa inahusiana na promotion of art in the community na pia mashuleni.
Ndio.
Lakini nikasema I have all the time that I have. I have the platform that I need to express my ideas. If I have two ideas, if I have three ideas, I can express them all at the same time. Kwa nikasema I'll work on the art implementation and promotion. At the same time, I'll push for this project to come to life. Kwa sababu I see kwamba it's very promising na itasaidia ku stimulate trade in a very, very, very big, sijui nisemaje yani. I'm trying to find the right words for it. Lakini yes, kama Mama Samia alivyosema kwamba chochote tunachokifanya kiweze kusaidia kujenga nchi.
Okay.
And I'm pretty sure itasaidia kujenga nchi kwa namna tofauti kabisa.
Sawa. Sasa hongera sana kwa hilo.
Thank you so much.
Na pia hapo hapo labda niseme mradi kazi bora au mradi kazi wowote, project yote ya Miss inawezaje ina mchango gani katika mashindano kama haya ya masuala mazima ya ulimbwende?
Okay, so pageantries hazifanyiki tu ili kudisplay beauty ama kuonyesha kwamba huyu ni mzuri, huyu ana muonekano mzuri, lakini pia they want to show kwamba women are not just classified for their beauty, lakini pia for the brains and for the impact they can bring to the society. Kwa hiyo kuwa na project inakusaidia kuonyesha kwamba I can also bring a change to the society and I am ready to bring a change and I am able to.
Ndio.
Na sio kwamba tu mimi ni mrembo afu ikaishia hapo. No. Mimi ni mrembo lakini pia I have a purpose.
Nasema hongera kwa hilo.
Yes. Thank you.
Na unaenda kushiriki Miss Tanzania sasa mwaka Huu kama uliweza kusema imeingia ghafla tit for tat, umetoka Miss Higher Learning sasa direct kwenda Miss Tanzania, even though haikuwa ndoto yako.
Yeah.
Okay, Miss Tanzania inakuonyesha nini kwenye career yako sasa ya masuala mazima ya Miss kwa sasa?
Okay. Naamini itanipa platform nayohitaji. I have so many ideas. I have so much I want to give back to the community. I want to also be a transformational leader na a voice kwa watu ambao labda wanaona kama vile sauti zao hazisikiki, shida zao haziletwi, haziongelewi. Kwa hiyo naona itakuwa very good platform for me. Na so far imenisaidia, nimepata opportunities nyingi sana. Apart from being a model ndio, lakini kuwa Miss Higher Learning imenisaidia kupata exposure na natumaini kwamba nikienda Miss Tanzania it will be twice as much.
Ndio. No.
Yes.
Saddest moment ambayo umeshawahi kupitia katika masuala mazima ya Miss Higher Learning kule, unaanza kucontest, kuomba, unaingia mpaka sasa hivi. Vitu gani ambavyo unahisi kwamba vilikuwa painful katika hiyo interval time?
Okay, perceptions za watu. Mtu unamwambia ni mimi naenda kushiriki Miss Higher Learning, naomba support yako. Anakwambia sasa hiyo Miss Higher Learning ukishapata unafanya nini? Unaona, kwa yani watu bado hawajajua umuhimu and the impact ambayo inaleta, inasaidia wanawake wengi sana, warembo wengi sana kutoka kwenye comfort zone zao and to come and actually speak up and show what they're capable of doing. Lakini pia criticism imezidi kuongezeka.
Ndio.
Sio kila mtu atakuwa fan wako.
Ndio kabisa.
Yes, sio kila mtu atakupenda, wengine watakupenda. Kuna pages hizi tunaziona sasa hivi Instagram.
Ndio.
Unaweza kujikuta tu picha yako iko pale, caption ndefu, yani ukisoma, yani ukiwa ni mtu ambaye ni you let people's words get into your head, yani unaweza ukakata tamaa kabisa. Kwa hiyo ni ime magumu kusema ni hiyo criticism na pia watu kutokuelewa sanaa ya urembo na umuhimu wake.
Unawezaje kuhandle hizo social media criticism kama hizo perception tofauti? Sometimes unaweza akachukua picha yako na bad caption wakaiandika pale na wakakutagi kabisa.
Yeah. Yeah.
Unawezaje kuzihandle?
Ah, okay. Tunajua most of them wanafanya hivyo ili kuturekebisha ama kutusaidia tutoke kwenye nafasi tuliokuwepo kwenda nafasi nyingine, lakini at the same time kuna maneno wakitumia lazima tu ya kuchoma, lazima uumie, yani useme kwa nini, why me, kwa nini mimi leo ndo nipostiwe, nisemwe, ama uenda kwenye comment unaona mtu anakwambia ni sasa huu ndo mrembo gani, huu ndo mrembo sio nini, yani mambo mengi. Kwa hiyo all I can say ambayo inaweza kunisaidia sana, mimi I meditate a lot. Yani ikija kwenye swala la mental health, I'm very serious about my mental health, kwa sababu najua ni nikichezea, nisipochukua my mental health seriously, it affect so many parts of my life. Kwa hiyo I meditate a lot. Meditate inanisaidia ku cool down. Kwa mfano kama nikisoma hivyo labda nikipanic, narudi nakaa chini, I think, na nakuwa najikumbusha kwamba wao wananiona kwa vile, yani kama Instagram, unajua maisha ya Instagram na maisha ya real life ni vitu viwili tofauti tofauti.
Ndio. Lily? How?
How? Mimi siwezi nikapost shida zangu Instagram.
Sasa.
Yes, siwezi nikapost matatizo yangu Instagram. Nitapost vitu ambavyo mnataka nyie muone. Kwa hiyo yani you just have to remind yourself kwamba perceptions za watu hazidefine who you are. As long as you know who you are and you like what ukiangalia kwenye kioo, ukijiangalia kwenye kioo, unaona kabisa this is the version I want to be. This is the best version of me. Wengine wanaweza wasielewe sasa hivi au wakaelewa baadaye, lakini as long as you're confident of yourself, that's all you need.
Ndio. Okay, nimependa sana hiyo namna fulani ya maisha unayoishi binafsi.
Yeah.
That's good.
Thank you.
Umeshawahi kupatiwa semina kutokana na maisha hayo? Kwa namna ya kuhandle social medias.
Yes.
No, okay, sawa. Ningetoka hapo labda project ipi wakati upo kwenye Miss Higher Learning ya mtu mshiriki yoyote katika wale 20 ambao mlikuwa pale ulitokea kuipenda sana na kwa nini?
Yeah. Yes. Nilipenda ya Lois Tracy. Project yake ilikuwa inahusu mental health awareness. Ni kitu ambacho watu wengi tunapitia, lakini not everybody is willing to speak about it. Maana wengine wanakuwa wanaona aibu. Maana unaweza kusema mimi labda na my mental health is not okay.
Ndio.
Mtu mwingine kwa haraka anasema ah, huyu ana matatizo ya akili bana, yuko sawa. Kwa hiyo yani it's something ambayo yani for a long time people have kept quiet about it, na yeye akachukua opportunity hiyo ya Miss Higher Learning kuiongelea, na pia it really touched kwa sababu it really resonates with her story herself, imeconnect vizuri her story na the project ambayo anafanya, na nikaona kwamba ni amepitia the right path. Miss Higher Learning is a really really good platform, na naamini kwamba Project yake itampeleka mbali na itasaidia watu wengi sana.
Ndio.
Binafsi mwenyewe ilinigusa a lot. Yes.
Sasa aisee, nimefurahi sana kuona mental health bado inapewa nafasi na jamii yetu kwa sasa hivi.
Thank you.
Unaenda kushiriki Miss Tanzania, zimebakia siku chache tu ambao mnaingia kambini. Tutarajie nini kutoka kwako?
Tarajie mengi. I'm going to do my best kuwaonyesha kwamba I deserve the crown and I deserve to be the next Miss Tanzania. Kwa hiyo ni msikose kutuangalia live Star Times kupitia channel ya ST Bongo kuanzia tarehe 23 kuona our whole journey from the first day mpaka grand finale, and I promise I won't let you down.
Ndio. Mimi pia tunakuombea, jeshi letu kama production yote tunakuombea na tunaombea wote kwa pamoja.
Asante. Thank you so much.
Okay, Trace, unaenda kushiriki Miss Tanzania 2023. Kuna kina dada wengi ambao wapo vyuoni, wako mtaani, wako sehemu mbalimbali wameweza kukuona pia wanaongea na kufuatilia.
Yeah.
Unaweza kuambia kitu gani ambao wana ndoto za kuja kuwa Miss Higher Learning kama wewe ulivyokuwa mshindi 2023 na pia sasa unaenda kushiriki Miss Tanzania? Una kitu gani cha kushare nao muda hao?
Sawa. If it's really what you want to do, go for it. Na pale unapohisi kukata tamaa, kumbuka tu kwamba kuna sababu ya mimi kuanza hii safari. Kwa hiyo there's no reason for me to give up. Unaona? Maana mpaka unasema, ah, mimi na ndoto za kwenda kushiriki Miss Tanzania. Hujaamka tu asubuhi kusema, mimi nataka kuwa Miss Tanzania. You have goals, you have aspirations, you have things you want to achieve. Kwa every time you feel like giving up, kumbuka zile goals nazo nini, kumbuka zile aspirations unataka kufikia.
Ndio. Inspiration.
Yes, kumbuka, yani kumbuka kile, yes, kile kilichokupelekea mpaka ukataka kuwepo kwenye hiyo situation.
Bounce.
Hicho ndo kitakacho kusaidia kuendelea mbele. Na yani, yeah, basically ni hivyo. Kumbuka why you wanted to do it na uendelee nayo.
Mimi penda kushukuru kwa machache ambayo tumeweza kuzungumza siku ya leo.
Thank you so much. Thank you for having me.
Okay. Okay, thank you very much for that.
Okay.
Tuna kisanduku chetu hapa, kisanduku cha dhahabu tunakiita. Kina karatasi humo ndani, utafungua karatasi kimoja, then utakisoma kisha utakijibu. Yeah. Naomba kusome kwa sauti.
Ushawahi kuwaza kuwa tajiri mmoja mkubwa wa Tanzania? Yes.
Sure.
Yeah.
Nini ambacho kilichokufanya ukawaza hicho kitu?
Ah, okay. Mimi napenda kuwa na lifestyle nzuri. Hamna mtu ambaye hapendi kuwa na lifestyle nzuri. Lakini pia I have ile mentality ya kwamba nimekuja hapa duniani kuserve other people. Unajua, umekuja kuwa mchango kwa ajili ya watu wengine, umekuja kugusa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo mimi ndoto yangu ya kutaka kuwa tajiri sio kwamba tu nijinufaishe mimi mwenyewe, no, lakini I want to also be a helping hand kwa watu wengine ambao hawakupata hiyo nafasi. Kwa that's one of the major reasons ambazo na ndoto ya kuwa tajiri.
Big up sana ise.
Thank you.
Nashukuru sana kwa kwako siku leo.
Thank you so much.
Ubarikiwe sana Trace Nabukeera pamoja na Karim pamoja na Diana Robert.
Asante nawe pia.
Tumeenda kushiriki, mimi binafsi nitoe baraka zangu. Mungu akutangulieni sana.
Asante. Thank you so much.
Tukutane tena kwa mara nyingine pindi mkiweza kurejea, na mimi nitakuwa kati ya wote hao. Tutakuwa tena top 3 inshallah.
Yeah. Inshallah.